Kwenye usiku wa Jiver tuko na LONNY BWAY, moja kati ya vijana ambao wanafanya poa sana kwenye ulimwengu wa Bongo Flava right now, na atafunguka mambo mengi sana kwa sababu ni mwanafamilia pia huyu wa Badi. Mambo vipi kaka?
Kama kawa.
Kama kawa.
Show.
Siku hizi ni ukitoa ngoma tunaondoka.
Kabisa. Nimeshakuwa blessed na nishajipata kwenye style fulani ambayo watu wanapenda, kwa hiyo mumo.
Okay. Unadhani umejipata baada ya kupewa shavu na Marioo au vipi?
Nilishajipata kitambo, nadhani nimejipata baada ya watu kuipokea ule wimbo. Kwa sababu nishatoa nyimbo nyingi na nishafanya collab na wasanii wakubwa nyingi. Lakini baada ya ule wimbo ndo mapokezi yamekuwa makubwa na watu wameupokea kwa ukubwa. Kwa hiyo nimeamini kupitia sound ile ndo nimejipata.
Okay.
That's why napita mule mule.
Okay. Baada ya LONNY kufanya mzigo na Marioo, watu wanasema LONNY kabadilika kwa kiasi kikubwa sana. Yaani hata kutembea, kuvaa, hata the way anavyotengeneza tengeneza kichwa chake, amekuwa wa tofauti sana. Ana ukweli ndani yake.
Marioo ni msanii mkubwa, kwa hiyo kufanya naye kazi lazima utakuwa kwa namna yoyote. Kwa hiyo huu ni ukuaji tu, sio mabadiliko, ni ukuaji.
Okay.
Ni vitu ambavyo hata kama ningekuwa sijafanya na Marioo, ningefanya ngoma na mtu mwingine ingeenda, ingehit. Kuna ukubwa tu au ukuaji ungeonekana. Tofauti lazima ionekane, hatua lazima zionekane.
Okay. Naamini kuna wasanii ambao wanatamani kufanya kazi na Badi. Wangetamani kujua baadhi ya tabia za Marioo hata kabla hawajampata. Wewe ambaye umepata nafasi ya kuwa karibu na Marioo kwa muda ambao sio mwingi au ni mwingi, Marioo ni mtu wa tabia gani?
Yeah. Kwanza Marioo ndo msanii rahisi zaidi kufanya naye kazi kuliko wasanii wote, kwa sababu Marioo yeye damu yake imeathiriwa na mziki mzuri. Kwa hiyo anaposikia mziki mzuri, huo ni mtu ambaye anashindwa kucontrol hisia zake, anaweza kusaidia chochote au kuingia kivyovyote. Kwa hiyo siri ya kufanya kazi na Marioo, nadhani ukiwa na kazi nzuri ambayo inaweza kumvutia yeye, ni rahisi sana kufanya naye kazi kuliko msanii yoyote, kwa sababu yeye anavutiwa tu na kazi nzuri, hana kitu kingine. Hata kibiashara zaidi hayupo, yani yeye anaangalia tu, hii ngoma mimi nimeipenda kutoka moyoni, nitaweza kuisaidia. Sometimes nyimbo nyingine sio mpaka aimbe, anaweza akazisaidia tu. Kuna namna anasaidia. Mimi naona nipo karibu yake, naona kuna nyimbo nyingi anazisaidia sana hata kama hajashiriki moja kwa moja.
Okay, LONNY, tumekuwa tukisikia kwamba nyi wasanii mnapojipata tu kama ulivyotuambia leo, DM inavimba sana na haivimbi kwa madil, mara nyingi inavimba kwa kina dada wazuri wanakuja kwenu. Una control vipi DM yako?
Nafurahi tu na nawachukulia kama mashabiki na kweli watu ambao wana DM wengi wanakuwa ni kwa ajili ya kutupongeza na kufurahia yani kile ambacho tunakifanya. Feeling tofauti sina, kikubwa tu nashukuru na wanaponisupport, na wengi wanaokuja nadhani wanakuwa mara nyingi wana DM eti mambo poa, wanakuta wame request, wame nini, wamepost nyimbo yangu, wamenitag, kwa hiyo naenda kuliposti pale, vitu kama hivyo tu. Ni support tu, mimi nachukulia kama support na upendo.
Baada ya Marioo, next stop yako ya collab ambayo ni kubwa sasa hivi inamtarget nani?
Tayari ipo na nishaanza kuiandaa, nipo kwenye asilimia za mwisho za kuikaribisha. Nadhani huu mwaka utaisha, then 2024 inshallah itakuwa ni mwaka wa heri sana. Kwa hiyo siwezi kuhitaji, itakuwa ni exclusive.
Okay, tunakupa time ya kututajia wimbo mmoja mkali uliotoka mwaka 2023.
Wewe hapo wa ubavuni. Yeah, number one song.
Wewe hapo ya yako LONNY BWAY featuring Marioo.
LONNY BWAY featuring Marioo. Yeah, huo ndo wimbo noma.
Okay. Dada ambaye ampi usingizi LONNY BWAY kutoka kwenye kiwanda cha Bongo Movie ni nani?
Hayupo.
Mwanamke ambaye anaimba vizuri sana kwenye Bongo Flava anamkosha sana LONNY.
Yami.
Yami.
Yeah.
Okay. Na lini collab na Yami?
Inshallah sijawahi kuplani hivyo, lakini mwakani nimeplani kufanya collab na watoto wa kike. Kwa hiyo tutegemee kama yeye ndo atakuwa mmoja kati ya watu ambao nitafanikiwa kuwapata inshallah.
Okay. Mwanamke nani ana figa nzuri in general kwa wanawake wote wa Tanzania ambao umewahi kuwaona, wale ambao wengine waonekani mbele ya kamera, wengine wanaonekana. Nani ambaye ana figa ambayo LONNY amekuwa na ndoto ya kumiliki mwanamke kama huyo?
Mobeto.
Hamisa.
Au unasema
Na vipi? Kwa nini? Kwa nini? Au ameboa tajiri? Aboi, eh? Okay, au anabaya.
Mobeto si hatari.
Okay. Mara pap imetokea DM ya Hamisa. LONNY vipi?
Safi.
Tutaweza kwenda Zanzibar?
Tuondoke Hamisa, ni nini tena? Si mtoto yule ni mtoto mzuri yule, ni pia ni Hamisa ni mzuri, sijai kumuona live lakini ila kwa jinsi ambavyo namuona umenizungumzia kwa body.
Okay.
Amenyooka na wengi, lakini umeniambia nitaje mmoja.
Okay. Kwa hiyo kwa upande wako wewe Hamisa is your favorite.
Yeah.
Kwa kweli umekuwa leo ukipata chance ya kuwa na mahusiano na Hamisa utaoa kabisa au ndio
Sipo huko, yani sipo huko. Yani wewe umeniambia tu nisifie mtoto mwenye bodi ndo Hamisa. Ila Hamisa
Zali la mentali lilimtokea Professor J ndugu yangu.
hapana, hapana. Hapana.
Hapana. Okay. Okay.
Okay, Loni, mi naamini ulipotoka mpaka ulipofika haikuwa jana wala leo. Ilikuwa ni ngumu na rahisi kiasi gani kuwa Loni Boy tunayemuona saizi? Kwa ufupi sana.
Ilikuwa ni ngumu kiukweli na ni safari ambayo imebeba uvumilivu wa hali ya juu, kushuka na kupanda. Yes, ni vitu ambavyo vimetokea sana, lakini kikubwa mpaka leo tuko hapa ni jambo la kumshukuru Mungu sana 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 sana. Yaani hapa nilipofikia tu mimi kwa jinsi ambavyo nimetoka mazingira ya watu ambao walikuwa hawaamini kama naweza kufika hapa, tayari nishafanikiwa na najiona champion kwa hapa tu nilipofika. Kwa vitu vingine vinavyoendelea ni kukamilisha ndoto zangu, lakini ya watu nishaweza kuyamudu.
Okay.
Una kipi cha kuzungumza kupigana kutokana na changamoto ulizozipitia ukavuka ukafika hapo kwa vijana wenye ndoto kama wewe?
Kikubwa hatutaki kukata tamaa, hatutaki kukata tamaa kiukweli. Yaani mimi ni mfano bora wa watu ambao hawataki kukata tamaa. Unajua watu wengi wanaoniona mimi hapa wanaona kwa sababu mimi nimepambana sana na nimefanya kazi kwenye mazingira magumu sana, ni kwenye mazingira magumu, nimeuza mitumba mashine tatu huko nini.
Kwa nini mfano bora Loni?
Watu wengi hawanifahamu, wanahisi tu labda Loni kapata bahati, kaimba na Marioo, kafanikiwa au labda kaingia Dream Cash, lakini hawajui hasa za nyuma. Na watu wengi wanaanza kuwafahamu pale wanapoanza kupata mafanikio, hawajui stori zao za nyuma. Lakini tulipotoka nyuma tumepitia vitu vingi na vikubwa, vibaya, vya kudhalilisha na nini, lakini mpaka leo tuko hapa noma.
Okay, Loni, lini wewe kumiliki mzungu?
Urasta huu mpaka ufike mitaa fulani. Au asemeje?
Wewe unatoa kodi za wenzako kwamba rasta ndo zinaleta wazungu au?
Hiyo ni kitu ambacho nimekuwa nikisikia hivyo na mara nyingi naona hivyo na naona kama niga wengi ambao wako na wazungu wana urasta.
Okay.
Yeah.
Lakini share experience yako, ni kweli kwamba wazungu wanatulia sana kwenye mahusiano zaidi ya madada zetu wa kibongo bongo?
Hapana, wazungu wana hela. Yeah.
Wana hela, lakini kwenye mapenzi hawatulii.
Eh. Yaani kwenye kuhusu mapenzi sijui, ila mimi ninachojua wengi asilimia yetu sisi maniga watu weusi labda niseme, tukiwa na wazungu target yetu inakuwa ni maokoto.
Okay. Okay.
Yeah.
Swali langu la mwisho, ukiangalia hapo list ni ndefu sana. Natamani kujua mwaka 2024 unatamani kuiteka chorus au verse ya nani hapa?
Hapo kiukweli wengi wengi na wengine nishafanya nao hapo nikiangalia. Kwa hiyo
Wataje, wataje, Loni, wataje.
Wawili tu ndugu yangu, inatosha.
hiyo nitakuwa ni exclusive nyingine, lakini kwa chapchapu hapo sio mbaya nikiua goma hata na nimwekee chorus kali ya Nglunya au mimi nimshirikisha ya.
Young Lunya. Okay. Asante sana.
Asante.
Okay, kuna swali kwamba kuna msanii gani ambaye mpaka saizi kuna ngoma ipo store umefanya naye lakini bado hujarelease yani?
Ni wengi wengi, ni wengi wengi, lakini nyingi kiukweli sio nyimbo zangu. Yes, na nadhani sio sawa hivi kutaja kwa sababu wao labda wameifanya hiyo ni exclusive kwao. Yes, lakini nyingi sio nyimbo zangu. Nyingi nimeshirikishwa.
Okay, big time.
Asante sana.